Kupitia Instagram, huyu jamaa anaitwa Tileh Pacbro au Pacbro TNB. Ni mjasiriamali, mtu wa dance, fitness, mtu wa mazoezi sana, anafahamika kwa kufanya mazoezi na ni dancer pia. Amefunguka kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake na Maltina Glaze, ambaye huyu ni mtu wa dance pia, wa mazoezi, na walifanikiwa kupata mtoto mmoja katika mahusiano yao ambaye ni mtoto wa kiume. Sasa wameachana sasa hivi, na kwa mujibu wa Pacbro ni kwamba kwa muda mrefu alikuwa kimya, yeye ndo alikuwa kama anashutumiwa sana kwamba labda pengine yeye ndo alisababisha ndoa hiyo ikavunjika au labda hakuwa mwaminifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo sasa ametoa taarifa rasmi kusema kwa upande wake katika kile ambacho amewashtua watu wengi sana baada ya kusema kwamba mke wake wa zamani, ex-wife, alikuwa na mahusiano na wanaume mbalimbali, multiple men. Sasa ameandika hivi kwenye caption, alafu kwenye release yenyewe pia nitakusomea. Anasema, ni huzuni kwamba baada ya kila juhudi nilizofanya ili nisizungumze kuhusu hili, hatimaye nimelazimika kufanya hivyo. Tafadhali naomba mniruhusu nijali maslahi yangu kwa mara moja. Mwanangu atasalia kuwa kipaumbele changu, na kwa dhati kabisa natumai kuwa sasa, kwa kuwa sio kwa gharama yangu, ataendelea kufurahia malezi yasiyo na drama ambayo anastahili kabisa. Najua labda unafikiria kwamba ningepaswa kunyamaza kabisa. Naahidi nimejaribu hilo. Nikapima chaguzi zote mbili na kugundua kuwa ni mimi pekee ninayebeba mzigo huu, na sijui nitaweza kwa muda gani zaidi. Baada ya saa 48 nitaondoa hili, na huu utakuwa mwisho wa mimi kulizungumzia swala hili milele, isipokuwa tu nitakapolazimika kutetea heshima yangu. Sasa kwenye caption ameandika hivi: kama mwanaume, inafika muda ambapo nguvu yako mwenyewe inakuja kuwa angamizo lako. Rafiki zangu, familia na wanaoniunga mkono, itabidi mnisamehe kwa sababu sitaki kuwa mwenye nguvu tena. Kwa mwaka mzima nimekuwa kimya, nikichukua ngumi, kipigwa, taking punches, kupoteza kazi, bado nazidi kupoteza kazi. Mmeniita majina na zaidi, ikiwemo kuhukumiwa na watu ambao wanajua kila kitu. Yote ni kwa sababu niliamua kukaa kimya na kuilinda familia yangu. Nitakuwa wazi na kwa maelezo kadri niwezavyo, kwa sababu kamwe sitaki kuongea tena kuhusiana na uhusiano wangu wa nyuma. Nipo katika uhusiano mpya, ni mwenye furaha na amani, na inakera kwamba ninaburutwa kila siku wakati tayari tuna ndoto zetu na kuweka muda wetu kwa ajili ya jitihada zijazo. Mimi sio mkamilifu, nimekosea na nimefanya vitu vya kijinga pia, lakini napenda kuhukumiwa kwa ukweli. Sijawahi kutokuwa mwaminifu. I have never been unfaithful, never, na sitakuwa. I did not break my family, sikuivunja familia yangu, as it has been painted of me, kama ambavyo imeoneshwa ama inaonekana kwamba mimi ndio nimefanya hivyo. As much as it's difficult to say this, I walked away after I found out that my ex-wife did in fact engage in extramarital affairs with multiple men while we were married. Kwamba nilibaini kwamba aliyekuwa mke wangu kiukweli alihusika katika mahusiano nje ya ndoa na wanaume wengi wakati tulipokuwa tumefunga ndoa. She probably had her own reasons, just not good enough to have me overlook that kind of boundary breach. I don't want that title anymore. I have suffered enough. Ni sitaki tena title hiyo ama cheo hicho, nimeteseka vya kutosha. Please understand, I'm not willing to sacrifice any more of my life paying for her decisions. I'm human too. Kwamba tafadhali mnielewe, siko tayari tena kutoa sadaka au kujitoa tena ya maisha yangu kwa kulipa kwa maamuzi yake mwenyewe. Mimi ni binadamu pia. Sasa huu ndio ujumbe wake Tileh Pacbro, ambapo amepiga bombshell hii kwamba mke wake alikuwa na mahusiano na wanaume mbalimbali. Sasa kuna watu ambao wanasema kwamba kwa nini anasema hivi wakati huu, wakati ambapo Maltina amezindua hizi nadhani ni nguo zake za mazoezi na amekuwa akizipromote, kwamba timing haijawa vizuri. Lakini kwengine pia wanasema kwamba well, inashangaza kwamba Hata wanaume ambao wamekuwa ni watu wa mazoezi, unajua watu ambao wanakwenda gym, wamepasuka, mabouncer na wenyewe vile vile wanachapiwa. Ni kama wanamkejeli kwamba oh, pamoja na hayo wewe vile vile kumbe ulikuwa unachapiwa. Sasa unajua baadhi ya watu huwa hawana huruma hata kama mtu ameongea vitu ambavyo ni very sensitive, kwa sababu hiki sio kitu kizuri kwake, ni kitu ambacho bila shaka amekiandika kwa uchungu sana, japokuwa tayari na yeye ukiangalia kwenye picha zake actually utaona ameshapata mwanamke mwingine na ana furaha. Lakini kwa upande wa Maltina, yeye ukiangalia nyuma kabisa huko, yeye ameconcentrate na maisha yake ya mazoezi, kuonesha nguo collections za hizi nguo za mazoezi na vile vile picha za mwanae zaidi. Na picha na juzi tu ilikuwa ni Disemba 25, siku ya Christmas, aliweka picha akiwa na familia pamoja na jamaa yake. Kwa hiyo hajafuta hivi vyote, inaonyesha kwamba yeye hana hasira kihivyo na jamaa. Hii imewashtua watu wengi sana kwa kweli, kama ambavyo nimesema, kwa sababu nadhani hii hakuwahi kusema sehemu yoyote sababu ya kuachana kwao. Kwa hiyo lawama ameirudisha kwa aliyekuwa mkewe kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha ndoa yao kuvunjika, na hii ni kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.